Lakini ndio maana nikakwambia leo siko katika mudi ya kuongea mpaka nitakaposikia sauti ya bwana anaongea ndipo.
Wanaulizia hivyo kwa sababu inawezekana ndio mara ya kwanza na ndio mara ya mwisho kupata nafasi kubwa ya kuwa na mkuu wa mkoa kama Makonda.
Mpaka sasa hivi tunajiuliza yuko wapi, hatujapata majibu mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Makonda yuko kwenye mapumziko ya kawaida.
Habari kubwa ambayo imechukua vichwa vya habari kutokea mkoani Arusha ni kutokuonekana kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda baada ya kuonekana hadharani Julai 14, 2024 wakati akikabidhi tuzo kwa washindi mbalimbali kwenye mashindano yaliyopewa jina la Samia Motocross Championship yaliyofanyika katika viwanja vya Lakilaki vilivyopo katika eneo la Kisongo mkoani Arusha, ambapo mshindi wa kwanza alimkabidhi kiasi cha fedha shilingi milioni 10 za Kitanzania. Kutokuonekana kwa Makonda kumezua gumzo baada ya kusambaa kwa taarifa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii ambazo sio rasmi zikidai kwamba mkuu huyo wa mkoa kwa sasa anaumwa, anapatiwa matibabu nchini Afrika Kusini.
Naitwa Almasi Omari. Kama nilivyosema mwanzo, mimi ni mzaliwa wa Tanga, wilaya Muheza. Na shughuli zangu ni dereva taxi wa siku nyingi. Niko hapa Arusha toka mwaka 85. 86 nikaanza biashara hii. Lakini nipo soko kuu miaka yote, niko hapo hapo soko kuu. Kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi Arusha jamani. Mambo yalikuwa ni mengi, mambo yalijificha mengi, lakini huyu bwana mambo haya yamekuja kuyafumua. Sasa kama kuna watu hawampendi, wasimpende tu kwa unafiki, kwa sababu kuna watu ni wanafiki. Umeshanielewa eh? Huyo Mungu mwenyewe kuna mtu unaweza kumwambia Mungu yupo, anakuambia Mungu hayupo. Sasa wewe omba Mungu, muombe Mungu, fanya ibada, nenda hata ukifa kama hukukutana naye sawa, itakuwa ni basi, lakini hukuomba Mungu alafu ukakutana naye, sasa inakuwaje?
Okay, kwa hiyo kwa maana hiyo hii picha umeweka zaidi ya miezi mitatu iliyopita.
Miezi miwili.
Miezi miwili.
Miezi miwili.
Na ulishawahi kukutana na Makonda?
Makonda mwanzo nilishasema kwamba Makonda alikutana naye kwenye nyumba ya mama mmoja Njiro. Tulisalimiana. Sijakutana naye tena Makonda. Kuna siku nilienda Kisongo, kulikuwa kuna ile sherehe yao ya hawa vijana wa mapikipiki. Umeona eh? Mimi sikujua kama Makonda yuko pale, lakini nilipita tu nikaambiwa, nikauliza hapa jamani kuna nini hapa? Nikaambiwa kuna sherehe, kuna watu hapa, kuna mashindano ya mapikipiki. Mimi nikapita zangu tu, niliingia katika ile sehemu nikapita zangu tu, sikujua kama Makonda. Baadaye nikaambiwa mkuu wa mkoa alikuwepo. Umeona bwana? Lakini sio kwamba nimeweka hii picha kwa sababu fulani, ni kwa uchapakazi wa Makonda.
Watu wanaweza kujiuliza kwa nini usiweke ya mtu wako wa karibu, labda mtoto au nani?
Picha ambayo inatakiwa ni picha ya viongozi ya matukio. Huwezi kuweka picha ya kwangu mimi ukaiweka kwenye gari yangu au kwenye gari ya mtu, mtu atajiuliza huyu ni nani? Lakini wakati ninaweka hii, hata nikitembea barabarani mtu anajua aliyewekwa hapa ni mheshimiwa. Huyu ni mheshimiwa.
Haya yanayoendelea mitandaoni na umeyasikia?
Mimi nimeyasikia mtandaoni kwamba Makonda kapewa sumu, wengine wanasema Makonda mimi nimemsikia rasi wa hapa amesema kwamba Makonda yuko likizo. Lakini hawa wanaosema amepewa sumu si ndio niliowasikia mimi na mimi. Lakini ndio maana nikakwambia leo siko katika mudi ya kuongea mpaka nitakaposikia sauti ya bwana anaongea, ndipo nitakapokujua. Hata mkija mkinihoji tena nitawaeleza kwamba sasa niko katika hali ya furaha.
Mimi kwa majina naitwa Ramadhani Mangare, naishi Arusha Sinoni na Ravoda. Maoni yangu mimi kutokana na tetesi kwamba mkuu wetu wa mkoa haonekani, kiukweli ni sawa, na ukishaona kiongozi anajadiliwa na wananchi wengi kwamba kiongozi wetu haonekani, ujue ana mchango mkubwa katika mkoa wa Arusha. Na kiukweli sisi kiongozi wetu yule ambaye ni mkuu wa mkoa, kwa mara ya kwanza tumepata mkuu wa mkoa ambaye ni maarufu zaidi kwenye nchi hii, kwa sababu kwenye nchi yetu pana mikoa mingi sana, lakini mkoa wetu wa Arusha tumepata mkuu wa mkoa mmoja tu ambaye ni maarufu sana katika nchi hii. Kwa hiyo unavyozungumzia Arusha, Arusha sisi tumepata nafasi kubwa sana ya kuwa na mkoa na mkuu wa mkoa ambaye ni maarufu zaidi kuliko mikoa yote Tanzania. Watu wanamuulizia mkuu wa mkoa wetu Makonda kwa sababu kiukweli wamepita wakuu wa mikoa wengi ndani ya mkoa wa Arusha, lakini kazi zao ambazo wamezifanya zinajulikana na sisi wote wananchi wa Arusha tunazifahamu. Lakini kiukweli mkuu wetu wa mkoa ambaye amekuja, ambaye ni Makonda, amekuja na staili ambayo ni tofauti na wakuu wa mikoa ambao wamepitia ndani ya mkoa wa Arusha. Kwa hiyo Wanaulizia hivyo kwa sababu inawezekana ndio mara ya kwanza na ndio mara ya mwisho kupata nafasi kubwa ya kuwa na mkuu wa mkoa kama Makonda, kwa sababu mchango wake mkubwa aliofanya ndani ya mkoa wetu ni mkubwa sana, na mpaka sasa hivi ni kwamba inawezekana ni hivyo, lakini sasa ukienda kuangalia staili ya mkuu wetu wa mkoa, ni mtu ambaye huwaga sio mtu wa kujificha sana. Ni mtu ambao kila tukio linapotokea ndani ya mkoa wake huwaga anaguswa. Ni mtu ambaye anajali matukio mengi ndani ya mkoa wake, lazima awepo. Ni mtu ambaye hataki kuona sehemu pana tukio ndani ya mkoa wake asishiriki. Ni mtu ambaye anajali wananchi wake, ni mtu ambaye anafanya kazi kadri anavyoweza. Kwa hiyo ni mtu ambaye huaga kila kwenye tukio lolote ambalo linahusu serikali au linamgusu mwananchi lazima ashiriki. Sasa kuna matukio mengi ambayo ni baadhi baadhi madogo madogo yamejitokeza ndani ya serikali yetu, lakini mkuu wetu wa mkoa alikosekana. Kwa hiyo kuuliza hivyo na kuongea mambo mengi inawezekana, lakini sio staili yake kwa kweli.
Asante.
Asante sana.
Namjua kwa kweli kwa sababu ni alikuwa anatatua kero za wananchi wa hapa Arusha. Kwa kweli tumeona kimya kimya kimetawala sana, hatujui yuko wapi. Yaani kiufupi nimesikia tu kwamba labda anaumwa, yuko huko nje, sijui anatibiwa, kwa hiyo hatujui. Amefanya mengi, watu waliokuwa wanadhulumiwa ardhi amewasaidia, wametatuliwa kero zao. Kweli watu wamerudishiwa, ambao walikuwa wamedhulumiwa wamerudishiwa. Kwa hiyo kwa kweli amefanya mengi muda mchache aliokuja hapa, lakini amesaidia watu kabisa kabisa. Tunatamani angekuwepo, na mpaka sasa hivi tunajiuliza yuko wapi, hatujapata majibu mpaka sasa hivi.
Ayo TV pamoja na millardayo.com imempata Nurdin Babu, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, ambaye kwa hivi sasa ndiye ambaye anakaimu nafasi ya ukuu wa mkoa wa Arusha, na kusema kwamba kwa sasa Paul Makonda yupo likizo.
Unajua, ukiwa mtumishi wa serikali, mtumishi wa shirika la umma, ukiwa mtumishi wa nani Clouds, si na nyie mnapumzika?
Ndio.
Kwa hiyo Mheshimiwa Makonda yuko kwenye mapumziko ya kawaida na ameomba, ameandika barua kwa Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, na Mheshimiwa Mchengerwa amemruhusu, yeah. Na kwa sababu mkoa hauwezi kukaa mtupu, kwa hiyo kwa sababu mimi ni jirani, ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, ndio nakaimu nafasi hiyo kwa sasa, yeah.
Likizo yake ni ya muda gani?
Likizo ni mwezi mmoja, siku 28.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.